Atakuchunguza.
Hapo kuna tatizo Abdalla.
Na alafu tena kwa kusema kweli, jinsi alivyosema mjomba ni ukweli kabisa, kwa sababu wanawake, hiyo dhana tu ya kwamba na kuchunguza ni wewe una makosa, mimi si kuku, mimi si umbwa koko, mimi si paka shume, unaona, mimi ni mme.
Hizo umeambiwa na nani?
Vile mwanzo tumechukua hiyo, hapo ndio makosa.
Amekuta
Unaona, mwanaume aliumbwa ndume, aliumbwa simba, mwanaume ni dume. Unaona, mwanaume ni simba, mwanaume ni mfalme. Unaona, hata kama ana akili taira, ni mfalme, na hiyo utaira wake ni mfalme.
Hey. Mfalme tu na akili.
Wewe inafaa umchukue kama mfalme. Sasa pale mapenzi bila uwivu si mapenzi.
Aha.
Mapenzi lazima iwe na uwivu. Hiyo tumekubaliana.
Na wivu munaachia wanawake.
Na sasa hiyo uwivu ya wanawake nichunguze kwa njia ya ustaarabu.
Nyinyi mna wivu.
Unaona, nimechelewa, sijazoea kuchelewa. Labda wewe ushajijazia huyu ameenda kwa mchepuko. Alafu wewe unajua nyinyi mko na hasira. Unajua saa zingine imepata kama wewe hali yako si nzuri, wewe na hizo hasira zako nimeingia hivi, hata salamu nimekuwa nimezoea kusalimiwa nini na nini, hakuna. Wewe unanisonya, umeenda jikoni, wewe umeenda zako, mimi nimeingia nimesimama hapo kama nimesimama dede tu. Alafu unasema ah, kulikoni jamani? Unaona? Sasa hata mimi najisahaulisha na labda sio kwamba nimetoka kwa mchepuko ama nimetoka mahali pabaya. Mimi nimetoka kazi, nimechoka.
Mbona mwongei?
Na
Mbona mjisemi?
sikiza nikwambie.
Kama ulikuwa umezoea kumwambia kila hatua unafanya, natoka ofisi sasa naenda, alafu unafika mahali unanyamaza, si lazima atashuku.
Mbele ya mahusiano ulikuwa unanyamaza, unatoa.
Ile kitu iko, kuna kitu huwa hamjui kwa wanaume. Mimi sasa hivi mimi napiga parara, mimi napiga uchiriku sababu Fadhili ameniambia lazima ufanye hivi. Unaona?
Nancy, wacha tusaidiane, maana umeuliza mbona nyinyi, ile swali letu, mbona nyinyi hamsemi, mbona mnanyamaza?
Ehe.
Waona?
Amsemi.
Ndio hali yetu.
Sasa ngoja kidogo, hali yetu
Ukweli.
Na.
ndiyo.